Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujumbe huu naomba uwafikie Waislamu, na ujumbe huu ni tija ya lile lililotokeza kijijini petu hapa, kwamba kuna haja tukawa ni wenye kutanguliza utu kuliko jambo jingine lolote. Kuna mwenzetu mwanamama amepatwa na tatizo, yeye kama mjamzito, tumeshindwa namna ya kumhudumia, pengine kwa kuwa tu tumeghafilika na masuala ya utu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapo alipoamua kutujenga utu, akazungumzia utu kupitia kitendo kilichotokana na wanawe wawili wa Nabii Adam, mmoja akamuua mwenziwe. Allah baada ya kitendo hicho ameelezea habari hizo kwenye Qur'an, halafu akaja na aya akasema, wa min ajli dhalika qatabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaa fakaannama ahya nasa jami'an. Allah anasema ni kwa ajili hiyo ya utu ndiyo maana akawaandikia Bani Israil kwamba yeyote atakayeua nafsi ambayo haina hatia au haikufanya uharibifu ardhini, basi atakuwa kana kwamba amewaua watu wote ulimwenguni, na yeyote ataihuisha nafsi atakuwa kana kwamba amehuisha nafsi za watu wote duniani. Huyu mwanamama tayari ujauzito wake umetoka, kwa kuwa tumeshindwa sisi wanajamii kumhudumia. Tena mwanamama Muislamu mwenzetu amepatwa na tatizo, mjamzito ndio akapakiwa kwa bodaboda. Hivyo tunatarajia nini? Na barabara zenyewe kijijini petu hapa zaeleweka zilivyo. Maskini ujauzito umemtoka, na alipofika huko hospitali damu nyingi zimemtoka na damu ilikuwa yahitajika. Hivyo ujumbe huu uwaendee Waislamu wote popote walipo, tujitolee katika kutoa michango ya damu mahospitalini ili tuzihuishe nafsi alizosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeyote ataihuisha nafsi moja basi ni kana kwamba amehuisha dunia nzima, watu wote tokea kuzaliwa mpaka dunia inachukuliwa. Halafu tujaribu kujijenga kuutizama utu. Alikuwa mwanamama huyu sio mtu wa kupanda bodaboda mjamzito. Allah tusamehe kwa yaliyotokeza na atujalie yasije yakatokeza tena kama haya, lakini ni aibu mno kwetu sisi wanakijiji hapa. Kwanza sisi Waislamu, jamii nyingine baadaye. Ujumbe huu watume kwa watu wengi kadri iwezekanavyo, huenda tukapata funzo kutokana na lililotupata. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.